Nimefurahi sana. Gavana wetu wa Uasin Gishu, governors wote walio hapa, ndugu zangu wajumbe walio hapa, MCAs, ndugu zetu wenye tumekuja kuwasaidia leo wenye waliathiriwa na wananchi wote. Mimi nitaongea kwa machache sana, kwa sababu mimi ni mtu wa kusema na kutenda. Na wakati gavana wenu alikuja akanitafuta, ama gavana wetu wa Uasin Gishu, kwa sababu nilikuwa safari, nimefika tu kutoka safarini, na akafika asubuhi, akaniambia, wewe mkarabati, watu wa Moi's Bridge wamepata shida na lazima tuende tuwasaidie. Na mimi nilikuwa ninaenda safari nyingine hiyo siku Friday, na nikamwambia nitaenda na nitarudi usiku, na nimefika jana usiku, nimekuja kwa sababu ni lazima tusaidie watu wetu, si ndio? Ya pili,
Pili,
wakati tulikuwa tunaomba kura, nyinyi mnajua vizuri, tulisunguka, tulikuja hapa Moi's Bridge na tukasema tutashikana tuwe timu moja.
tunaomba kura. Nyinyi mnajua vizuri. Speech. Tuwe timu moja.
Wakati ya kuomba kazi tulikuja tukaomba hapa kazi.
Kuomba kazi, tunaomba hapa kazi.
Wakati umetupatia kazi, imefika wakati ya sisi kurudi kufanya nini? Kazi. Si ni kweli?
Ni kweli.
Na mimi nataka niwaombe watu wa Moi's Bridge na mnisikie kwa umakini sana.
Kwa umakini sana.
Hawa watu waliathiriwa juzi hawakuwa na mipango hiyo ya kuathiriwa.
Hawa watu waliathiriwa juzi hawakuwa na mipango hiyo ya kuathiriwa.
Hiyo ni ajali, si ni kweli jameni?
Ni kweli jamani.
Na sisi wote tumekuja hapa kufanya harambee hiyo ya hiyo ajali ilipatikana.
Na sisi wote tumekuja hapa kufanya harambee ya hiyo ajali ilipatikana.
Lakini kidogo nimestuka sana na nimeshangaa.
Kidogo nimestuka sana. Shangaa.
Na siku moja nataka nijaribu pia nipange kitu tuone kama kutakalika hapa.
Jaribu pia pange kitu itakalika hapa.
Hiyo mnapanga ni kidogo, ni ujinga, mambo kidogo. Ha? Hiyo yenu ni kidogo. Mimi nauliza nyinyi swali. Mimi nauliza nyinyi vijana. Mimi badala nitafute pesa niwapatie mfanye biashara, mimi natafuta pesa ya kuja kuwapatia mpiganisha watu hapa. Hiyo ni maneno gani hiyo? Wao unafikiri mimi nimekosa pesa ya kutumana hapa watu wapigane? Hiyo ujinga ya zamani tuwache jameni. Tuache ujinga ya zamani jameni. Tafadhali. Mimi nimekuja asubuhi, nimeenda kanisani. Tumeenda tumeomba Mungu kule.
Tunaomba Mungu kule.
Tumejenga, tumepeana pesa ya kanisa pale. Nilikuwa najua hapa mnatukaribisha tusaidie waathiriwa.
Kanisa pale. Kuadhiriwa.
Lakini mimi nimeshangaa vituko nimeona hapa.
Nimeona hapa.
Wacha niambie nyinyi. Wacha niwaambie, hiyo mambo ni kidogo sana. Na mimi nauliza nyinyi, mimi ni mjumbe.
Mimi ni mjumbe.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Dige ni mjumbe.
Mimi ni mjumbe.
Didmus ni mjumbe. Gavana ni gavana.
Hapa ni gavana.
Leo jioni sisi tunaenda makwetu.
Sisi tunaenda makwetu.
Manyumba tunaishi inashinda yenu. Hospitali tunaenda inashinda yenu, inashinda yenu. Alafu mimi badala ya kukusaidia nitafute shilingi 500 nikupatie upiganishe na mwingine. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwapee 2000 mbili nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha? Lakini sio kukuja kutishana. Wewe unatisha nani? Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba? Tulikubaliana tukasema hii kaunti tutafanya kazi kwa pamoja. Na tulisema MCA akiwa na kazi anatuita. Huyu MCA wenu wa hapa Moi's Bridge ameniita mara mingi nikuje hapa, sijapata tu nafasi. Huyu MCA wenu huyu. Na nitarudi hapa. Na nataka MCA kabla ya mwezi wa 6 nataka upange bodaboda, mama mboga na nini nikuje nifanye harambee hapa ya maendeleo. Na nataka nitangaze nikiwa Moi's Bridge. Nataka nitangaze nikiwa hapa Moi's Bridge. Kama wewe ni mjumbe wa Uasin Gishu na uko na kazi Kapseret, enda fanya. Usiniombe ruhusa. Kama mimi ni mjumbe wa Uasin Gishu na niko na kazi ya kukuja hapa Soi, nitakuja, sitaomba mtu ruhusa. Tunakubaliana? Ya, kwa sababu tunataka tusaidia wananchi walitupigia kura bwana. Sasa inafika mahali unaanza kusema ati sijui nani alisalia nani. Sijui hiyo ni mambo gani jameni? Hiyo ni mambo gani jameni? Jameni, hiyo ni mambo gani hiyo? Tuambiane ukweli na tuache upuzi. Sisi wengine tulipita vitisho. Sisi wengine tuliweka suluhu kwa sababu tunataka ukweli na haki ifanyike. Sasa wewe unakuja unatusi gavana, unatusi ule, unapanga ule. Wacha niwaulize swali lingine wananchi. Na mnijibu kwanza, vijana wako hapa. MCA wa hapa amemaliza. Mbona unakuja unasomea mwingine?
Wewe unakuwa prophet ya mwingine na hujafanya yako. Hii Uasin Gishu sio ya mtu. Tutatembea. So mbona gavana wamekuja hapa ni gavana 7. Tutaenda kwao, watakuja kwetu. Wataenda kwingine, tutaenda kwao. Lakini maneno ya kututisha na maneno ya ndogo ndogo hii tuache. Na imekasirika pale, nilikuwa nasikia sijui tulimane kwanza. Nimenyamaza nikaangalia, nikasema vizuri siku hizi nimekuwa mzee. Wacha tu nitulie. Unajua huwezi kuwa kiongozi umechaguliwa, alafu unapiga kifua. Unanunulia vijana wetu pombe. Si utafute vijana hiyo. Hao vijana, nyamazeni nyinyi vijana. Hao vijana 100 umeenda kulia pombe. Ungekaisha hawa chini useme nyinyi vijana 100. Nataka ni empower vijana 5 kwa nyinyi 100. Wewe na wewe nunua pikipiki fanya hii, alafu next time nikuja tena ndio empower wengine. Lakini sio kuja kununulia vijana wetu pombe. Wewe unafikiri pombe ni vitu mzuri? Nani amekwambia hata sisi hatukunywi pombe? Unafikiri pombe ni vitu mzuri? Kabla fucking kabisa, hiyo ni ujinga yenye ujinga hiyo. Haiwezekani. Na wacha niwaambie. Sisi tulitishwa na wengine zamani, tulitishwa. Lakini maneno ya kutishwa hajatishika. Mimi nimekuja hapa, nimemobilize pesa kwa siku moja. Niko na pesa ya watu 5. Niko na pesa ya kusaidia hawa watu. Badala umobilize pesa na umobilize amani, hapa tungeimba wimbo wa Mungu, tukuje tuhubiriwe hapa. Sasa unakuja hapa, unajua tuache bwana, tuache ujinga. Tuache ujinga. Tuache ujinga. Na mimi narudia hivi. Na mimi narudia hivi. Nitarudi hapa mara 10. Nitakuja Soi, nitaenda Kesses, nitaenda Turbo, nitaenda kila mahali. Kwa sababu sisi tukiomba kura tulikuwa tunazunguka wote. Mbona leo unataka kututenga ati usikuje hapa, usiende pale? Halafu si jameni, jameni tuheshimiane. Tunakubaliana jameni? Mostly tunakubaliana. Sasa wewe unafikiri unazatisha hata mtu, sasa mtu kama mimi nilikuwa tu makanga. Mtu nimehangaika. Leo sasa unanitisha, sasa unanunua vijana. Mimi nitakuja, we panga. Mimi nitarudi hapa kufanya harambee ya vijana. Na hata mkitaka nikuje niwachote. Mimi hiyo ni mambo ndogo. Hiyo ni mambo ndogo. Mnataka tupimane nguvu? Mnataka tupimane nguvu? Wangapi wanasema tunataka heshima? Wangapi wanasema tunafanya kazi na heshima? Wangapi wanasema nirudi hapa tena? Wangapi wanasema nirudi hapa tena? Hebu nionyeshe kwa mkono. Yeah. Tuache mzaa. Ama namna gani? Ama namna gani? Yaani umedharau huyu Chelilim kwa sababu aliomba kura mara 5. Umedharau yeye kwa sababu ni mtoto ya maskini. Huyu jamaa kwa mapenzi ya Mungu, huyu governor kwa mapenzi ya Mungu, wakati tulichagua governor wetu Mandago, nilisimama na yeye kidete. Huyu nitasimama na yeye kidete kwa sababu hakuna mtu atafanya kazi kwa miaka 5 na amaliza, hakuna. Lazima mtu apewe nafasi afanye kazi. Na wacha kututisha. Unatutisha wewe, unatisha nani? Ama unafikiria kwa sababu wewe ni mkubwa kidogo unatisha watu? Acha hiyo bwana. Tufanye harambee. Mleteni pesa. Mleteni pesa. Na nyinyi vijana nyinyi vijana nyinyi, chungana kabisa. Chunga adabu. Sisi wengine ni wrong number. Haya, tufanye harambee. Tufanye harambee kwa dakika 10 tumalize. Sawa sawa. Riggy G alitusumbua kwa wapi yako kama Munyoro? Haya. Haya, nataka mnyamaze sasa. Nataka mtulie ndio msikize pesa. Mimi nataka hata nyinyi mlipewa pesa mjue ni nani anafaa kufanya kazi yenye iko mbele. Ule Dr. Meli mwenye alikuwa anaomba kura hapa nyumbani kwenu, hapa Soi, ametuma shilingi 100,000. Hizo ni pesa. Ama nitoe yangu kwanza ndio msindikishe? Eh? Ati? Haya, leteni pesa, leteni pesa hii. Haya, county government. Haya, county government yetu. Eh? Department ya Trade wametuletea.